Muda ushaisha hapa.
Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi.
Niko vizuri alhamdulillah, tangu asubuhi kumekucha 12 asubuhi niko uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kusikiliza maamuzi ambayo yatatolewa, na alhamdulillah kama ambavyo tuliwaambia viongozi wetu tuliowaagiza ndio ambayo wataenda kuyafanyia kazi, na walivyotoka wakatutia moyo na kutueleza kwamba namna gani kikao kinavyoendelea na kwenye yale maamuzi yetu na maazimio yetu, tuendelee kuwaamini viongozi wetu kama ambavyo tuliwapa kazi ya kuiongoza klabu ya Yanga. Nimependa sana pongezi kwake rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Saidi kwa namna ambavyo amewatreat wanachama ambao wamekuja hapa nje ya uwanja wa Mkapa, na kuwashukuru hata kwa support kuja kwao hapa. Wamesimamia yale ambayo sisi wana Yanga tunayataka kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga.
Amezungumza pia interest za taasisi ya Young Africans, kwa maana kwamba wao walichokiwasilisha ni kile ambacho wanakitaka, kwamba suluhu inatakikana, lakini wao wana malalamiko yao kama Young Africans. Pengine kwa hiki ambacho engineer amekipeleka, nyie kama mashabiki mna lipi la kuzungumza?
Cha kueleza ni kwamba mpira wa nchi hii asilimia 99.99 walioutengeneza na kuwa salama mpaka kuwa hata ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika ni Yanga. Ndio tumefanya ukubwa huo unaouona mpaka ligi saizi inapewa thamani na heshima kubwa. Sisi hatuwezi kuiharibu ligi yetu. Sisi pia tulikuwa tunatamani kuiona hiyo suluhu ambayo tulikuwa tunaitaka kupitia yale ambayo tulikuwa tunayahitaji. Sio kwamba labda sisi madunduko ukituambia tutuange nao tunawafagilia, hapana. Wao wenyewe wanajua kwamba wao katika klabu yoyote duniani ambayo sisi ukituweka nao tutwange tuwafunge, ya kwanza ni timu yao. Ndio huwa tuna imani ya kuwafunga na kucheza nao mara nyingi zaidi, tuna uwezo wa kuwafunga. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mistake na heshima ambayo hawakutugaia Simba, wameahirisha mechi usiku, wakaondoka, wakavunja kambi yao kwa kuonyesha kwamba bodi ya ligi iko nyuma yao, wakaja kuahirisha mchezo muda ambao tulikuwa tunafanya interview. Nakumbuka hiyo siku ya mechi saa 8 mchana tunafanya interview, watu wanaendelea kukata tiketi, linatoka bango la kuahirisha mchezo. Bodi ya ligi walitukosea, na sisi kwenye tamko letu tulikuwa hatuna imani na bodi ya ligi, basi hatukuwa na labda tuna ugomvi na TFF, sijui tulikuwa labda tuna ugomvi na Wallace Karia, sijui labda tulikuwa na ugomvi na nani. Hapana. Tamko la klabu ya Yanga kwenye ile barua ya siku ya mechi kwamba leo timu yetu itakuja uwanjani, lakini kwa kuwa mchezo umeahirishwa kutokana na bodi ya ligi, hatuna imani na bodi ya ligi. Hii bodi ya ligi nataka niwakumbushe ndugu zangu, msijifanye hamna kumbukumbu. Kuna msimu Yanga ilikuwa hata kupangiwa mechi haipangiwi, yani hatuchezi, tuko tu tumetulia. Bodi ya ligi hii ya Steven Mguto wakaulizwa kwa nini Yanga hawachezi, majibu yao wakasema wameisahau. Yani wameisahau Yanga kwamba iko ligi kuu na ilikuwa inaongoza ligi, eti kwa nini haichezi? Wameisahau timu yetu kuipangia hata mchezo wa kucheza ligi kuu. Yaani mashabiki wa Yanga sisi tuko na timu yetu. Huyu tunasikia Kolo anacheza na nani, Mtibwa na Coast, sijui nani na nani. Yanga hachezi kwa nini? Wameisahau timu yetu kuipangia mchezo wa ligi kuu. Tumesamehe. Limekuja swala la Bernard Morrison, tumesamehe. Tumekuja sijui mechi ile ya 2021 tumesamehe. Kila jambo tunakuwa tunasamehe sisi kweli? Hatuwezi kwenda na huo mpira wa namna hiyo, lazima tuurekebishe mpira wetu. Tunaurekebishaje? Hili tukio lililotokea la Machi 8 ndio litakalorekebisha mpira wa nchi. Tutaurekebisha mpira.
Kwamba mpaka hapa ilipofikia viongozi wa serikali wamewaita waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwamba basi mkubali.
Sasa ndugu yangu Ayoma Media, nikueleze. Ukiona jambo unagombana na kaka yako, kaka kashindwa kugombelezea ugomvi wa wadogo zake, likaenda tatizo likaenda kusuluhishwa kwa wazazi, maana yake kaka hawezi kuiongoza hiyo familia. Yaani kesho na kesho kutwa hata baba akifariki, huyo kaka huyo atakuwa kaka atakayesambaratisha familia. Kaka hatoshi.
Hadi mechi namba 180.
Kaka hatoshi kuiongoza hiyo familia. Yaani kama wewe nyumbani una kaka yako, ukigombana na mdogo wako, kaka yako hawezi kusuluhisha ugomvi wako wewe na dada na mdogo wako. Kaka yako hatoshi kuitwa kaka. Hiyo level ya kuitwa kaka haiwezekani. Mpaka leo wizara inakuja kumaliza hili jambo, yani inakuja kulitatua hili jambo. Maana yake bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni zao wenyewe walizojiwekea kwenye ligi kuu. Hawatoshelezi kusimama pale.
Mimi narudia kwa kauli yangu na kwa kinywa changu, bodi ya ligi kuanzia mwenyekiti chairman Steven Mguto kakaangu, he is my brother, he is my father, unaweza ukamuita vyovyote vile kwa sababu ni mkubwa mara mia mara mia. Sio tu mkubwa kiumri, mkubwa hata kwenye uongozi wake wa mpira kanizidi sana. Lakini kwa hili hatoshi. Anatoshaje kama kashindwa kuugombelezea ugomvi wa Simba na Yanga ambao ulitokea usiku wa manane? Kanuni anazo, sheria anazo, kashindwa kuumaliza. Anatosheleza vipi kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Kwa hiyo Godi, hakuna chochote kinachofanya mchezo.
Huyo CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo anatoshaje kuendelea kuwa CEO wa bodi ya ligi? Mimi binafsi kwangu naona hawa viongozi hawajitoshelezi kuendelea kusimamia huo mpira. Hili nalisema kwa sababu hata waziri kakabidhiwa dhamana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asimamie michezo. Wizara ya michezo iko chini ya Kabudi sasa hivi. Ina maana unataka kuniambia Kabudi atashindwa kusimamia? Akishindwa kusimamia maana yake ni nini? Hawezi kutosha kwenye wizara, lakini naamini waziri wa michezo atalimaliza, na akilimaliza ina maana waziri wa michezo anastahili kuwa kwenye nafasi yake. Lakini hawa kina Kasongo yeye hatoshelezi.